Swahili Voice Exclusive.
Oxford Swahili Community tumeisikiliza hotuba ya balozi vizuri sana, lakini kama nilivyosema siku ya kwanza tulipokutana ni kwamba watu wengi wanataka kuinvest kule na watu wengi wanataka warudi, lakini tunarudi vipi ikiwa hatuna hadhi maalum wala hatuna pasipoti ile pasipoti pacha? Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba kwanza balozi kama wanatusikiliza watufanyie hivyo, kuwapa watu imani na nia hasa kuinvest. Hamna mtu anataka kukaa hapa. Mimi mwenyewe target yangu 2030 kurudi nyumbani, lakini kama sikupata hiyo hadhi maalum au raia, nita choice kwenda sehemu nyingine, na tayari nishaanza kuinvest Dubai. Kwa hiyo sisi tuko willing kufanya. Hata nimeongea na wenzangu wiki iliyopita kuhusu habari ya hotuba ya balozi, kwa sababu nilivyotumiwa tu mimi nikawatumia. Kila mtu ana wasiwasi huo. Kuna example, kuna kijana wangu mmoja anaitwa Huseni. Wao walikuwa na nyumba ya ulisi Msasani pale. Ile nyumba ilikuwa inauzwa milioni 800. Kaka yao akataka kuwadhulumu. Akaenda serikalini akasema, bwana huyu ndugu yangu ana passport ya Holland. Jamaa ikabidi akimbie aende Kenya aondoke. Akawa ameweka lawyer tu kule anafuatilia kwa ajili ya ndugu zake, make maskini. Ndugu zake wengine wanaendesha bodaboda na yule jamaa ni kaka yao mkubwa alikuwa anataka wadhulumu wale, lakini wakafuatilia, mwisho wakaja kuuza kwenye milioni 600, wakawa wamepata wale wengine haki yao. Umeona? Kwa hiyo yani kuna mambo mengi, yani nikianza kuhadisia zile story, huyu kafanywa hivi, huyu kafanywa hivi, huyu kafanywa hivi, ni mtu unaogopa leo kwenda kutia pesa.
Ndio, lakini
Ndio maana unakuta majumba, viwanja vyote tumeandikisha majina ya watu wengine. Sasa wale watu wanakuwa inabidi uwaheshimu yani. Akitaka pesa inabidi umsaidie, mtoto wake akitaka kufanya hivi umsaidie, kwa sababu ukikataa tu unaogopa anaweza kwenda kutilia fitna. Kwa hiyo kwa mimi binafsi na jamaa wengine wa Oxford, yani kama kuinvest, aidha upitie njia ya kitengo kile cha kuinvest Tanzania ubalozini au endelee.
bwana
Lakini sasa ndio unakuta mtu ana majina mawili, pasipoti inasema Yahya lakini jina la nyumbani linasema Agil. Umeona bwana? Kwa hiyo kidogo inakuwa ile ngumu mtu kwenda mwenye kwenye kitanzi. Kwa hiyo
Kwangu mimi ngoja nikukatishe kidogo.
ndio.
Hivi tuliwahi kufikia hatua ya kwamba watu ambao kwamba wana asili ya Tanzania lakini wamepoteza hati ya uraia, tumefikia sehemu au hatua ya kwamba tunanyang'anywa zile properties kweli? Hebu tueleze vizuri juu ya jambo hili.
Yeah. Kuna watu wamefunguliwa kesi na sheria iko wazi, sio kwamba sheria iko wazi kabisa, inasema ukichukua uraia wa nchi nyingine, kwa hiyo uraia wa Tanzania unausamehe na vile vitu vyako vyote viko katika uraia vinarudi serikalini. Umeona, sheria iko wazi na kuna watu washashtakiwa mpaka kwenye gazeti, kwenye news.
Na
Umeona bwana, kuna jamaa Muhindi alikuwa Mwanza kule alikamatwa, yeye ni Mkanada na Mtanzania, kwa hiyo wakachukua vitu vyote. Na kuna mtu juzi juzi kesi yake moja amekamatwa Dar es Salaam. Kwa hiyo haya mambo yapo, na kama nilivyosema, Kikwete siku zile alivyokuja akasema mkija jengeni, msifikie mahoteli na nini, watu wakajenga, na alivyokuja rais mwingine mambo yote yakabadilika. Sasa leo yuko mama yetu la mashallah anaendesha vizuri, kesho atatoka, atakuja nani yule sasa hivi katibu mkuu ndo wanamtengeneza. Akija yule anaweza kubadilika, kwa sababu watu wa bara wengi hawana imani yani. Umeona?
naam, subiri kidogo hapo hapo.
Kwa hiyo
Kwa changamoto yako hii, unadhani balozi ali address ipasavyo au unahisi kwamba haikupata majibu yake yule?
no, balozi ka address vizuri tena, balozi anatutakia sisi mambo mengi sana. Unajua kuna opportunity nyingi sana Tanzania, nyingi sana, na balozi jinsi ukimsikiliza kama alivyofanya China, watu wengi wamenyanyuka kupitia China kwa sababu balozi alikuwa nao bega kwa bega. Na hapa balozi alivyokuja, alivyojieleza, hamna balozi yote mwingine aliwahi kufanya kitendo kama alichofanya balozi huyu sasa hivi yani. Yani mashallah, yani anawahamasisha watu, anawapa njia, anawaonyesha mbadala nini wafanye, anawaelekeza watu pesa zipo, inabidi ufanye hivi, uende hivi. Lakini kwa mimi binafsi, simuongelee mtu yoyote, mimi binafsi kama inakuja hadhi maalum au nakuja kupewa uraia pacha, mimi willing to go back nyumbani kwa sababu nimezaliwa kule, nimekulia kule, Na wajua watu wa kule, na mashallah kule kuna vitamin D, kuna organic fruit food, yani unaongeza life yani. Lakini ndo utaenda kwa maki, kuna urasimu wewe hujui, lakini kuna urasimu wa hali ya juu sana, especially ukiwa na pasipoti ya kigeni, kila kitu chako kinakuwa kiko ghali yani.
I see, I see.
Ndio hivyo, lakini balozi amekuja na lot opportunities. Kuna watu ambao wao wanaweza kuriski, watafanikiwa, lakini kwa mimi I don't like risk. Nataka niende kisheria, kihalali, na jamaa wengi wa Oxford na wenyewe wana prefer hivyo.
Asante sana Bwana Agili Sud kwa mchango wako, na kwa kweli tunashukuru sana.
Yeah.
Tunaweza kurudi tena kwako ukiwa bado una muda. Una muda pia tunaweza kukusamehe kwa njia moja au nyingine. Bwana Amran, hebu tueleze take yako juu ya jambo hili kwa balozi. Unaitathminije hutuba ya Balozi Kairuki, na hasa ukiangalia muktadha wa changamoto ambazo tunazo sisi kama wanadiaspora?
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nakupa asante sana kwa kunipa nafasi hii, na alhamdulillah, yani tulipokuwa tunarudi safari, tulikuwa na mwenyekiti wangu na msaidizi wake, tulidiscuss mengi. Tukizungumza kwamba kile ambacho kilichowapeleka Wazanzibari pale au walichotegemea Wazanzibari pale, kusema kweli hakikuzungumzwa in details. Ningesema hayo aliyozungumza Agili yapo, sitaki kuyarudia, yapo na yote tunayajua, na amezungumza perfect kabisa. Wa Tanzania iwe Wazanzibari iwe Watanzania wa Tanzania bara, wote wanategemea kuwa hicho alichozungumza Agili kwamba kila mmoja anakihitaji. Lakini kwa upande wa balozi, hotuba yake ilikuwa ni nzuri na kweli balozi kijana yule mashallah, yani ni kijana ambaye ni mfanyaji kazi. Tumepata sifa zake nyingi alipokuwa China, kweli amefanya mengi kule China, na amekuja hapa, approach yake ni nzuri alioanza nayo, which ambao mabalozi wengi hawajafanya kitu kama kile. Kwa kweli anahitaji pongezi kubwa sana, na ana nia ya dhati kweli ya Watanzania kwa ujumla, ana nia ya dhati kwa Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tumpe pongezi yake na tunamshukuru na nini. Lakini mimi nitaka kukita kwenye sehemu moja, nisiende kwenye huko ambako tunakudai sana sisi kama tunataka hivi vitu, kwa sababu Agili ishazungumza. Mimi nasema mapambano, huwezi kushindana na mshindani wako kama humo ndani ya kilinge kile cha kupigania ngumi. Ukikaa nje huwezi kupigania kile unachokihitaji, huwezi kupigania yale maslahi yako. Kwa kuwa sisi tumepata mwaliko na tumemsikiliza, na sisi tutapata nafasi tena kuzungumza naye balozi, nafikiri tuko katika ulingo wa mapambano. Kwa hiyo yaliyotokea kwa mzee Kikwete tuliyaona kwamba kweli yalikuwepo, na alipokuja marehemu rais aliyopita tukaona matokeo yake, na sasa hivi tuna mama huyu tunaona mwelekeo wake, lakini kwa sababu jambo halijaingia kwenye katiba itakuwa ni vigumu yani kujua nini tunaelekea. Sasa nachozungumza kwamba tuko katika ulinge au kilinge cha mapambano, tusikae nje, lazima tumapproach balozi, lazima tusogelee balozi, akitupa nafasi ya kuzungumza na rais wa Zanzibar tuzungumze naye, tukipata mwaliko kama rais wa muungano anakuja tuzungumze, ili tufikishe kilio chetu, ndo mapambano yetu, ili kuweza kupapatua ili jambo liingie ndani ya katiba. Tukikaa kimya nao watakaa kimya, kwa sababu kuna watu kama alivyozungumza hata balozi mwenyewe, watu bado katika sera za ujamaa, hawataki jambo liwepo au lisikuwepo kabisa, lakini kile tukilipigania ndio litakuwepo. Kwa hiyo tusiukimbie ubalozi wala tusikimbie delegation yote from Tanzania, ili kutoka Zanzibar iwe kutoka muungano, tusizikimbie, tuzifate na tupeleke kilio chetu siku baada ya siku baada ya siku. Kama tukufaidika sisi, hatuja kufaidika kizazi chetu, lakini nao tupiganie kwa sababu ni haki yetu, na inshallah itakuja. Mimi ndo muono ndo uone, yani ni kupigania kile kitu, tusiwe mbali yani.
Kwa maoni yako, kwa ufupi sana, hicho unachokizungumza kilizungumzwaje au kilipokelewaje na Balozi Kairuki? Alikizungumziaje? Na je, kuna matumaini yapi katika kwa jumuiya yako juu ya jambo hili?
Balozi Kairuki anaonekana kwamba analijua na anajua kwamba lina tachi nyoyo za watu wote ambao walikuwa nje ya Tanzania kwamba hichi kitu nakitaka. Kwa hiyo anajua kwamba lina touch, na alivyozungumza hakubungunya maneno. Alisema kweli lilizungumzwa before na hakumesha moja kwa moja, lakini alipitia tu kama kimstari, alionyesha kwamba utawala uliopita haukuwa na interest na hilo swala, ilionyesha wazi kabisa. Lakini anavyoimani yeye kwamba mama anaweza akatufikisha sehemu, lakini kama narudia tena, kama hatutokuwa na sisi kupigania, hatutokwenda tutapokwenda, kwa sababu Mama naye pia kuna watu wanampusha au vipi, lakini lazima tuoneshe kwamba tupiganie. Kwa watu wa Leeds ya mine wanajumuiya wetu huku, most of them yani wanalijua ile swala na wanalitaka ile swala, ushafahamu eh? Kwa sababu haya aliyozungumza Agil ni kweli kwamba watu wanataka kuwekeza walichojaliwa. Kama pale kwenye mazungumzo nilizungumza kwenye mkutano, mimi nilisema naweza kwa mtu mmoja mmoja akawa na uwezo japo wa kuajiri watu 15, ushanifahamu. Sio lazima kwamba awe na vile vitega uchumi vikubwa sana, lakini anaweza akawa na uwezo wa kuajiri japo 15. Watu 15 ukiajiri Tanzania na wewe unaendeleza, basi ni sio kitu kidogo, ushanifahamu eh? Kwa hiyo hata sisi huku binafsi tunakuwa tuna nini tunawekeza nje nchi nyingine yani kwa kuogopa kwetu yani na wakati nani kwetu yani.
Naam.
Ya, na watu wa Leeds wako katika msimamo huo yani kupigania haki yao yani. Sawa sawa.
Asante sana Bwana Amran kwa mchango wako.
Live.
Khalfan, uko tayari kwenda hewani?
Alaikum.
Wa alaikum salam. Naam. Bwana Khalfan, katika jumuiya yako, kwa niaba
Naam.
No thanks.
ya wajumbe wa jumuiya yako, unaitathmini vipi hutuba ya Mheshimiwa Balozi Kairuki ukilinganisha na mahitaji ya jamii yako ambayo kwamba wewe mwenyewe unayafahamu kwa kina?
No thanks.
Naam. Mahitaji ya wanajumuiya kwa kweli au wanajamii wa Coventry hayana tofauti na ya wenzetu wote kama wa Leeds, wa Oxford au naweza kusema wengi waliopo hapa au diaspora wengi. Nawezekana kwamba sio kama ni Uingereza tu, lakini nchi zote. Kwa hiyo kama walivyotangulia wenzangu kwamba wako tayari kwa sababu wanajua kama nyumbani ni nyumbani, isipokuwa tu kuna haya mambo ambayo tayari yameshaelezwa na wenzangu waliotangulia kwamba ni muhimu kufanya taratibu zote ili watu wawe na imani na kisheria wawe hawana pingamizi wakija nyumbani. Swala hilo ushafahamu. Ukizungumzia kuhusu balozi mwenyewe alichokizungumza balozi kilikuwa wazi na alizungumza kifasaha kabisa, na watu wote tulielewa nini alichokikusudia na nini lengo lake ili kusaidia au kushirikiana na watu wote waliopo Uingereza. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi huku Coventry tuko skeptical, naweza kuzungumza swala hilo, isipokuwa sisi tuko tayari manake kushirikiana na UK diaspora, tukishirikiana na balozi mwenyewe, kwa sababu ndo kama hivyo, ukiweko nje huwezi kupata chochote ambacho unakusudia. Kwa hiyo sisi tuta initiate kushirikiana nao ili tuweze kujua vipi manake itatuelea, yani itatuelekea manake itaweza je, tutaweza kufanikisha haya masuala tukiwemo katika kusaidia kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo kwa kusema sasa, niseme ukweli, kesho sisi insha Allah tutakuwa na mkutano na wengi washauri wa jumuiya, na kesho tutajadili ili suala kwa urefu na kwa watu wengi watakuwa na masuala yao. Kwa hiyo insha Allah kesho vile vile tutapata nafasi ya kuwasikiliza wengi wanaotoka katika jumuiya zetu huko. Unifahamu? Kwa hiyo balozi anaonekana kwamba yuko tayari na anaonekana ni mtu ambaye anafanya kazi zake, manake kama mtu alikuwa hafanyi kazi zake asingefanya initiative kama hizi. Kwa hiyo sisi tunavyoona mpaka sasa hivi madhumuni ni mazuri kwa maneno, insha Allah pengine tutayaweza kuyaona kwa vitendo. Na haya masuala kwa sababu kuna alizungumzia kuhusu pool of opportunities, na hii si kwa wale sisi tu ambao tuko watu wazima, lakini watoto. Na hii vile vile ni kwa sababu kuna opportunity ambazo yani watu hawazijui. Manake hata hao ambao wapo wana jinsia za, yani wana uraia wa Tanzania wapo hapa au wana ukaazi tu wa permanent pia hawazijui. Kwa hiyo haitowahusu wale ambao diaspora ambao wana uraia tu wa nchi nyingine, lakini wale ambao vile vile wana ni residents wa hapa lakini wana uraia wa Tanzania.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaona kwamba ni initiative nzuri, na sisi inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tutashirikiana naye kwa kweli. Lakini yote yaliyozungumzwa na wenzangu hapa kama Imran na Agil ni mambo ambayo yanaingia akilini kabisa. Watu wako skeptical kwa sababu ya sheria, ndio hiyo ambayo no.
Nilitaka ufafanue kidogo, na si vibaya wenzako wakiingilia kati hiki nitakachokuuliza. Umezungumzia kitu cha msingi, skepticism. Watu yani ni kwamba hawaamini amini hivi. Kwa wale ambao hawafahamu Kiingereza, skepticism katika muktadha tunaoiweka ni ile hali ya kwamba uko nusu nusu hivi. Tunatambua kwamba kuna baadhi ya viongozi wa jumuiya hapa UK hawakuhudhuria wakisema kwamba ni yale yale, hatuwezi kwenda, ni yale yale. Kwanza unahisi ni kwa nini wanadiaspora wengi hawaamini amini mambo yanayotokana na aidha serikali yao au ubalozi pale wanapoambiwa na kupewa matumaini? Na hili ni suala kwa kila mmoja wenu, lakini tuanze na wewe Halfan.
Na kwa kweli watu wanasema hivi au wanakuwa hivi kwa sababu tunajua historically ya serikali zetu hizi za Tanzania, naweza kuzungumza kwa sababu anaweza akaja kiongozi mmoja akawa na imani nzuri, lakini akaja mwingine mambo yote yakabadilishwa. Kwa hiyo una terms za kufanya, yani mfano miaka 5 au 10 ambayo kuna kiongozi angalau ana mwelekeo, unajaribu kushirikiana naye kwa njia moja au nyingine kwa yale ambayo yanaonyesha kwamba yataleta faida katika nchi na wananchi. Lakini baadaye akija kiongozi mwingine, yote yale yanafutwa na yakenda haya kisiasa, kichuki au kimila tu ambazo labda watu wamezoea. Kwa hiyo kwa sababu haijaanza leo, ni miaka mingi sana, ina maana huwezi kuwalaumu watu wakiwa kidogo wako na wasiwasi, wakiona kwamba okay, sasa hivi tumeahidiwa, lakini tushaahidiwa kabla ya hapo na kabla ya hapo. Kwa hiyo ina maana watu wanakuwa wako hivyo na huwezi kuwalaumu kwa kweli, lakini huwezi kama anavyosema kaka yangu hapa kwamba nani Imran anasema huwezi ukaweko nje ya ile game ikawa huwezi kubadilisha chochote. Na mara nyingi kitu cha aina yote ukikileta huwezi kuwapata wote, kwa sababu kila mmoja ana mtazamo wake tofauti na njia zake za kufikiria kwamba labda waweza kubadilisha sera au kanuni au sheria za nchi au katiba ya nchi. Sasa wengine inataka ustahamilivu na consistent ya kitu, na vitu vyote havipatikani kwa leo na kesho. Na wengine labda wapo na tabia hiyo ya kwamba wanaita ku give up, ushaona. Lakini wale ambao watapewa nguvu na imani, basi inshallah tutajitahidi kuenda. Huwezi kujua kwamba pengine ndio wakati huu tutaweza kubadilisha hilo swala likaja likafaidisha watu wengine na wengine kwa generations zinazokuja.
Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.
Kwa niaba ya jumuiya yako na wale mnaowaongoza, mna matumaini gani ambayo mnahisi kwamba labda tuseme tatizo letu la muda mrefu litakuwa limetatuka kwa hatua hii iliyochukuliwa na Balozi Kairuki juu yetu sisi? Mna matumaini gani hasa ukichukulia kwamba mnaenda kukaa kitako muda mfupi ujao kuwahabarisha wananchi wenu, wanajumuiya wenu juu ya yale yaliyotendeka?
Mpaka sasa hivi ni mapema kusema kwa kweli, kwa sababu tukizungumza na watu na wao vile vile wameanza kusikia zile klipu zake mwenyewe. Kwa hiyo hata sisi watatusikiliza nyinyi kivipi, kwa sababu sisi ni watumwa wao wa kufanya kazi, yani ni kwamba ni viongozi lakini tunawafanyia kazi wao. Tutawaambia kwamba vipi tulivyoona sisi, view yetu na assessment zetu sisi, yani vipi tulivyo tathmini, na watatusikiliza na watachukua. Lakini ni mapema wao wanaweza kuwa convince baadhi, labda 10% au 20% au 30%, huwezi kujua. Baadaye unaweza ukawa convince baadaye wengine wakiona zile progresses. Kwa hiyo ile kusema sasa hivi kwa mambo yote kwamba je, tunawaona vipi au watasema vipi, au watakubali kila kitu kwa muda huu, ni mapema bado, lakini mpaka sasa hivi watu wamelichukulia, yani wamelipokea hili kwa imani kwa kweli, na kama nilivyosema wamelipokea kwamba wanataka kushirikiana na balozi. Kwa hiyo tutaangalia step nyingine ambayo itafuata.
Asante sana, asante sana Bwana Khalfan Mohamed.
Naomba kuchangia kidogo, samahani.
Naam. Amran, unataka kuchangia?
Nataka kuchangia hapo palipozungumza ndugu yetu Halfani. Sisi huko Leeds kwamba tumeituma tu ile, tumeishare kwenye magarupu kadhaa ile hutuba ili watu wasikilize kwanza na tuangalie ule mwamko wao wako vipi, yani ndio ilichofanyika. Mimi nataka kuzungumza swala moja ambalo kidogo naliona kwa mtazamo wangu kutokana na miaka niliokaa nje ya Tanzania. Unajua tulipokuja watu wengi walikuwa na imani kwamba nimekuja hapa nitafanya kazi nitarudi Afrika. Most of people like that. Na most wamejaribu kujenga majumba ambayo wameachia ndugu zao kama Agil alivyozungumza hapo. Nyumba nyingine tena zinataifishwa, nyingine tena watu ndugu zetu wanatufanyia hivi. Imekwenda kwamba story ya miaka na miaka, yani miaka 10, 9, watu wanazungumza kwamba I'm working here, fanya hivi nafanya hivi, lakini nitarudi nyumbani. Tena imekwenda baadaye, sasa hivi story kubwa imebadilika. Watu wamejikita na mazungumzo kwamba Afrika bana, mie sitarudi bana, mie hivi bana. Akiangalia kwamba anakuta serikali ndio kama hivyo, akiangalia ndugu jamaa na marafiki vile vile, people they change. Na it's true, yani watu wamechange sana. Pengine wao wanaweza kutuona tunaweza tukasema vibaya kwamba tunaona wamechange, au pengine wao wanatuona sisi tumechange. Ndio maana kumekuja na kitu kama hicho. Mtu anakuambia kwamba mimi Afrika bana, no, I'm raising my children here, na somesha watoto wangu hapa wafanye kazi, lakini Afrika mimi nitaenda kutembea tu. Watu wamechange tune hiyo kutoka kwamba tutarudi. Most of people sasa wanakuambia kwamba they don't think about to go back there. Kwa hiyo ime change tune. Sasa kumconvince mtu kuona kwamba kama sisi tulikwenda balozini tukamsikia balozi alivyozungumza, au ukasikia kwamba kutakuwa na changing hizi, kwamba serikali inafanya hivi inafanya hivi, kuna wengine hawapo tena kabisa katika mind zao kwamba kutakuwa na kitu kama hicho. Kwa hiyo hili linatisha, linatisha kwa sababu ninachohofia mimi kwa umri kama wengine sisi tuliokuwa nao sasa hivi, watu ambao tumeshakuwa na wajukuu katika nchi kama hizi, ikiwa sisi tuta lose, manake ndo tumezaliwa kule, tutakosa ile hati ya kutambuliwa kama ni raia, au kama watoto wetu ambao wamezaliwa hapa hawana cheti birth certificate ya kule, watajiunga sisi tutakapokuwa hatupo, watakuwa vipi raia wa Tanzania? Au third generation ambao ni wajukuu zetu ambao wamezaliwa hapa wamekulia hapa, wataingiaje kuwa raia wa Tanzania? Kwa hiyo this is our time. This is our time, na hii game ni yetu sisi. Inakuwa ngumu kusema kweli kutokana na politics, lakini mimi bado narudia sentence moja akaizungumza balozi pale, sio kama mlisikia, ali kama ali flash hivi alisema kwamba tunajua hichi kitu kipo, lakini kuna watu bado wana zile sera za kizamani. Unanifahamu, eh? It's look like kama kuna pressure fulani yani ya siasa za ujamaa zile za tulizokuwa nazo. Watu wanaona kwamba watu wa nje hao wamekwenda wamekaa labda nini, I don't know what they're thinking, lakini we need to push. Kwa hiyo mimi nashauri tena na tena, we need to talk na huyu kijana balozi, yuko very smart, na uko America na Sweden na whatever the people wako nchi nyingine, wajaribu kuwa na balozi zao karibu to push. Once tukipata rais kama huyu mama, labda Mwenyezi Mungu atusaidie, akiweza kupitisha na ikiingia kwenye katiba, that's we're gonna be a winner, kwa sababu isiwe story tu kwamba tuna hapa hati maalum hizi na hizi, akija mtu mwingine anapiga stop. Kwa sababu kama unavyoona Tanzania, rais anasifiwa kupita kiasi, ushafahamu, anakuwa kama vile yeye ndio yuko juu ya katiba. Rais anataka weka kwenye katiba, kwa hiyo jambo linatakiwa liwe ndani ya katiba. Iko kwenye katiba, unakuwa uko free, ushanifahamu eh? Sio free sana, kwa sababu tumeona mifano kama nchi kama Iran. Nchi kama Iran unakuta kwamba mtu anakuwa na raia pacha, unaruhusu pale, lakini naona hasara zake. Ukifika kule wakikuzushia kesi, wanakutreat as a Iranian citizen. Kwa hiyo hata UK au America they can't do anything, lakini naona passport ya Tanzania ukienda hapa akizushiwa kesi, Mungu atustiri, UK au America au nchi nyingine yote inaweza kukutetea, utanifahamu eh? Pia na hasara zake, lakini tusende huko. Mimi ninachozungumzia kwamba tupiganie hili swala liingie kwenye katiba namna moja, raia pacha au hati maalum anapewa mtu ambaye mzaliwa wa Tanzania, lakini anakuwa na imo ndani ya katiba. So hata rais mwingine akija mpaka kusanya majority ya wabunge au akusanya majority ya wawakilishi kusema kwamba hili jambo ndo tunalitoa, lakini haliwezi kulitoa kwa kauli yake. Nafikiri nimeeleweka.
Asante sana Bwana Amrani. Kwa hakika mazungumzo yako yameleta mwamko mzuri kwetu sisi. Na kama kuna mtu yoyote anataka kuchangia kabla sijampa nafasi hii Bwana Musa Mango kwa ajili ya watu wa West Midlands, ningeomba mtu yoyote kama anataka kuchangia basi anyanyue sauti tafadhali. Na kuna mtu yoyote anataka kuchangia kabla sijampitisha Bwana Musa Mango kuzungumzia kuhusu taasisi ya diaspora kule West Midlands. Naam, Bwana Musa karibu.
Mimi natoka Swahili Community of West Midland. Ningependa kujikita zaidi katika hutuba ya balozi. Kwanza, kitu cha kwanza ambacho mimi nimekichukua kutoka pale na nimewaletea watu wa West Midland huku ni utayari wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na utayari wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Balozi alizungumza pale kwamba wamesha drafti sera za hati maalum na sheria tayari. Kwa hiyo hicho kitu kimoja ni very positive kwa sisi watu ambao wana diaspora. Na ukiondosha hiyo, wazungu wenyewe wana msemo wanasema we have to start from somewhere. Kwa hiyo all in all, tukitizama ile, tukichambua ile hutuba kwa sisi na watu wote ambao tumezungumza nao hapa, viongozi wenzangu na wanajumuiya kwa jumla, wako very positive na jambo hili, kwa sababu kila binadamu anatakiwa apewe fursa ya ile jambo ambalo analisema. Kama wenzangu wameshazungumza mambo mengi hapo, ni kwamba wamekuja mabalozi wengi sana, na miongoni mwetu especially jumuiya hizi za Kizanzibari nyingi tulikuwa tunajihisi kama hatuko welcome katika zile balozi yetu pale London. Lakini huyu tokea kuingia yeye kakusanya, kafanya effort maalum ya kukusanya watu kuja kuzungumza nao, na serikali zote mbili ziko tayari kuzungumza na sisi. Kwa hiyo kwa mimi tu nikisummarize mambo yote ni kwamba nikisummarize mambo yote hapo, kuna mambo mawili katika hotuba ile. Hati maalumu ambayo ameshaizungumza yeye mwenyewe kwamba sera zimekuwa drafted na wanasubiri kuipeleka bungeni ikafanywe na pili ni opportunity za Watanzania ambao wanaishi hapa. Kuna Watanzania ambao bado wana passport za Tanzania na kuna Waingereza wenye asili ya Kitanzania. Wote amewapa opportunity sawa. Kwa hiyo mimi nitaishia hapo. Asante sana.
Musa, kabla hujaondoka, ni matumaini gani ambayo yapo kwa wanajumuiya wako wa West Midland juu ya ahadi hizi na hotuba hii ambayo kwamba ilikuwa imesheheni matumaini ya Balozi Kairuki? Just kwa ufupi tu kidogo, najua amezungumza lakini hebu kunja kidogo.
Ni kila kitu kinataka engagement. Lazima tujikite katika engagement, kwa sababu sisi wa Tanzania wa diaspora tunahitaji zaidi kuliko serikali kutuhitaji sisi. However, inategemea na mtu ambaye yeye mwenyewe atalichukulia hivyo. Lakini sisi tunatakiwa sasa hivi tufanye engagement na balozi, tuwe tunashirikiana naye ku raise our voice, our concern. Alafu madamu ameshatupa hiyo opportunity, manake sisi tuna create platform, hata kama haitatusaidia sisi, itatusaidia watoto wetu au vizazi vinavyokuja, lakini hopefully hii itatusaidia sisi pamoja na vizazi vyetu.
Ni jambo gani ambalo kwamba unahisi balozi akiweza kulikamilisha pamoja na Mama Samia na Dr. Mwinyi kule Zanzibar akalikamilisha kwetu sisi wana diaspora, itakuwa ni jambo kubwa la kihistoria kwetu sisi na kwa jamii unayoiongoza huko? Ni kitu gani kabisa hasa?
Kwanza ye mwenyewe ameshaelezea. Kwanza tutapata opportunity ya kuzungumza na Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi na Dr. SamiaSuluhuHassan, naye pia anajua kama kuna mikutano ya diaspora, kuna manake kuna hatua maalum zinachukuliwa ili kuhakikisha tuna participate katika utungaji maybe wa sera ama kukamilisha hizi sera. Lakini tukiachana na yote, Tumaini kubwa ambalo sisi tunalo ni kwamba alizungumza balozi, sera ya hadhi maalumu imeshatengenezwa, kwa hiyo nasubiri tu kupelekwa bungeni. Hilo ni jambo, ni hatua kubwa sana. Wakiweza kuikamilisha hiyo, maanake sisi sote tutanufaika na hilo, na si watu wa Uingereza tu, kwa nchi diaspora nzima, dunia nzima.
Naam, asante sana Bwana Musa Mango, mweka hazina wa Swahili Community of West Midlands ya huku Uingereza. Kile kiini hasa cha mjadala wetu kimekaa sawa. Natoa fursa hii kwa mtu yoyote ambaye kwamba ana lolote anataka kuongezea kwa manufaa ya wale ambao watatusikiliza baadaye. Naomba nimkaribishe yoyote yule ambaye kwamba yuko tayari kuchangia chochote. Naam, ukumbi uko wazi. Khalfani, naam, nakupandisha Khalfani uzungumze. Naam.
Mimi kwa kuongezea tu kifupi, suala la hati ya ukaazi au yani kama ni uraia pacha ama hati maalum, hii haitosaidia Watanzania ambao wako nje, lakini naamini na ndivyo ilivyo kwamba Tanzania kwa ujumla, nikizungumzia kama ni Zanzibar na bara, wanakosa yani bahati au wanakosa resources ambazo ziko nje. Yani kuna hata kama hiyo Zanzibar alivyozungumzia balozi kwamba kuna upungufu wa mambo mengine ambayo labda yatahitajika, yani Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao Mwenyezi Mungu kawajalia wana taaluma tofauti, na nchi inayoongozwa na watu ambao wana taaluma, elimu, yani experience. Kwa hiyo nchi nyingi kama hizi za West na za Asia, hata Afrika kama Ghana, Nigeria, wanazitumia nafasi hizi kuwa attract, yani kuwavutia wananchi wao ambao wamekwenda kupata taaluma tofauti nchi za nje. Kwa hiyo vikwazo hivi si kama vinaleta faida kwa Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo
Unavihusishaje vikwazo hivyo na suala la uraia pacha au hati maalum? Kwa sababu inaonekana kama sijafahamu kidogo hapo.
yani nakusudia kwamba kuna human resources, yani kama watu ambao ni raia ambao wangeweza kwenda kule wakafanya kazi kwa taaluma zao za elimu walizonazo, ushaonifahamu. Lakini huwezi ukenda pahali ikiwa wewe hujulikani ni nani. Watu wamesoma, wapo ambao wamesoma, watu ambao wako wana pesa za kuinvest. Kwa hiyo hizi ndo resources za talent ambazo nchi nyingi duniani sasa hivi zina shortage ya wanakusudia wanaita talents. Talent wanakusudia kwamba watu ambao wana skills na experience na elimu. Kwa hiyo ikiwa Afrika haitochukua nafasi hii, Western wanazichukua nafasi hizi. Kwa sababu wanachukua resources kutoka India, wanachukua resources kutoka Afrika, wanachukua resources kutoka hizi European country nyingine ambazo uchumi wao uko mdogo. Yani nikizungumzia resources haina maana kwamba ni, lakini human resources, yani mtu binafsi, sisi ambao wao watu ambao wamekuwa na taaluma za elimu, za skills, za experience, wao wenyewe wanaita sasa kama there is a war of talent. War of talent, yani kuna shortage ya skills duniani ya baadhi ya watu, kwa sababu ukizungumzia kwa mfano, naweza kuzungumza kama sito diverse, West kama hapo Uingereza, America na Western Germany, watu wengi ambao wana high skills ambazo wana retire. Ina maana wanataka wa replace kwa vijana ambao wana elimu na experience na skills. Ina maana wanazichukua hizi, na ukaona nchi nyingine zinawavutia wananchi wao kama bara Arabu. Wale Arabu wanawavutia na kwa kuwapa mishahara mikubwa. Ghana wanawavutia kwa kuwapa mishahara mikubwa. Kwa hiyo Tanzania nayo iangalie, watizame, kuna resources nyingi ambazo watu wana taaluma wa Tanzania, kuzungumzia Watanzania wa bara, Tanzania Zanzibar, wana taaluma Na wako tayari kuenda nyumbani. Na ukiachilia hii generation ambayo ya wazee, lakini kuna hao ambao wamekulia hapa au wamezaliwa nchi kama hizi. Ina maana wao wamesoma kama alivyozungumzia balozi kwamba watoto ambao generation ya pili hii inavyotakiwa nchi kama Zanzibar au Tanzania bara wafanye ili waweze kuzichukua resources zao za watoto wao ambao wametoka nchi zile, otherwise zitatumiwa na Western.
Safi sana. Na nafikiri tumekuelewa vizuri sana. Agili, ningependa useme chochote cha kuongezea, labda ni kuruhusu microphone yako. Unataka kuongezea chochote Agili?
La, mimi wenzangu wote washaongea na maneno waliongea, yani murwa kabisa, yani maneno mujarabu, yani kama hivyo. Sisi tatizo letu ni lile, tuko pale pale, yani kwamba huwezi ukampenda baniani afu kiatu chake kikawa kibaya. Kwa hiyo lazima wakubali tu, aidha watupe hiyo hadhi maalum au uraia pacha, na sisi tutatia timu kwa nguvu sana, kwa sababu kule ndo nyumbani sisi. Na kingine zaidi ni kumshukuru tu bwana balozi kwa sababu kazi yake aliyoifanya China nilifuatilia, mashallah, yani yuko kama watu watajitokeza na watampa mkono, yani jamaa yuko tayari sana kujitoa kwa watu na yuko tayari sana kuangalia maslahi ya kwetu na maslahi ya nchi vile. Kwa hiyo namshukuru sana kwa hilo swala, kwa sababu hamna balozi yote aloweza kufanya kama anavyofanya yeye.
Musa, napenda uongezee chochote.
Mie nahisi tu tumpeni nafasi balozi, tuwape nafasi serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, serikali ya Jamhuri ya Muungano, kwa sababu wanaonyesha wako tayari kulifanikisha hili jambo hili. Lakini sasa na sisi kama community au diaspora huku ni lazima tuende bega kwa moja na balozi, na balozi yuko tayari amejitolea. Kwa hiyo mimi sina cha kuongezea isipokuwa ni kama nilivyosema awali ni kwamba we have to start from somewhere. Hatuwezi kupata uraia tu kama hata balozi alizungumza hili jambo ambalo sasa hivi linataka kufanya hadhi maalum. Hapo mwanzo under socialism ulikuwa huwezi kulizungumza hili. Sasa hivi washafikia mpaka hatua hiyo. Kwa hiyo hiyo ni hatua moja kwenda hatua nyingine. Hayo yote mimi ndo naweza kusema tuwapeni nafasi balozi, tuwape nafasi serikali mbili hizo za Mapinduzi ya Zanzibar na hiyo, tuangalie vipi tutafika. Tunajua kwamba huko nyuma kote kulikuwa kuna challenge kubwa sana, mtu anakuja anasema hivi alafu tena haliendelei. Lakini kama wenzangu walivyosema, kafanya kazi nzuri sana balozi huyu kutoka China, na alipokuja hapa katutafuta yeye. Kwa hiyo inaonekana ana nia safi, na serikali zote mbili zina nia safi kabisa ya kuweza kuaccommodate hizi nani zetu, maoni yetu.
Naam. Naam. Vizuri sana, tumekufahamu. Na Agili, kama hakuna tatizo la kamera, basi tungeomba urudi kuizungumza tena ile hoja. Otherwise ningeomba mniruhusu nifunge kikao na nyinyi nikuruhusuni muendelee na majukumu mengine mpaka siku nyingine. Agili.
Shukrani sana bwana, shukrani.
Naam. Basi asanteni sana, na nitawatafuta siku nyingine kwa mijadala mingine inayofuata kama viongozi wa jumuiya zetu. Shukran sana.
Haya, asante.
You are welcome.
Asante.
Inshallah, asante.
Okay.
Shukran.
Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.